That we are installing here. This is the fourth production line that we are going to install in Mbeya. It's a big, huge investment. I've already explained it to the Honorable Commissioner. This is going to increase our production by another 30 to 40%. This will not only help us as a SBC make more volumes and more sales. At the same time, it is going to help Mbeya region by increasing the employment also. So there will be a lot of new employment opportunities for the young people, graduates from the university, engineers, chemical engineers. We have quality department, we have production department, then we have electronics department. So all those young children, we are currently recruiting them, especially from the Mbeya University, so that the local people can benefit from this project. We also come with this project. So there will be more than 200, 300 people that will also be employed on a casual basis. That is, sometimes it's seasonal, but most of them are working throughout the year.
Lakini kiwanda kinaenda kukua zaidi ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini umemsikia mkurugenzi hapa amezungumzia kwamba namna ambavyo wanaenda kuajiri watu zaidi ya watu 300 wanaenda kuongezeka ndani ya kiwanda hiki cha Pepsi ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia tumeona hata mafundi wanaojenga zaidi ya 60% wametoka Tanzania, na hasa amezungumzia wanatokea Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST, na tumeona sasa matokeo ya Chuo cha Sayansi na Teknolojia MUST yanaonekana dhahiri shahiri kwamba hapa sasa wanafanya kazi yao ya ziada kuhakikisha kwamba viwanda vilivyoko ndani ya mkoa wa Mbeya vinakuwa vinaendelea kuwa na uzalishaji mkubwa zaidi kwa kutumia teknolojia ya kiwanda chetu ambacho hiki cha hapa, na kwa kutumia vyuo vyetu ambavyo vilivyoko ndani ya mkoa wa Mbeya ikiwemo Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia. Niseme tu kwamba nawakaribisha sana wawekezaji ndani ya mkoa wa Mbeya. Kama mnavyoona kwamba mwekezaji huyu wa kiwanda hiki tumempa support kubwa sana. Mpaka sasa ninavyozungumza ni kwamba faida anazidi kuipata na anazidi kuendelea kuongeza mashine zingine. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunayo maeneo ya ujenzi wa viwanda, eneo la Mbalizi ambapo tayari tushapima maeneo ya viwanda vya kujenga viwanda zaidi ya maeneo 30. Kwa hiyo tunaomba wawekezaji mbalimbali waje, na ni jirani kabisa na airport. Eneo hilo tutalitangaza rasmi kwamba ni eneo la uwekezaji na ni eneo ambalo tuna eneo la viwanda, tuna eneo la vyuo vikuu, tuna eneo. Kwa hiyo maeneo yale yanafaa kabisa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Na hata hawa wenyewe Pepsi tumewambia kama kutokana na mazingira ambayo bado yamebana na uwekezaji bado unahitajika, basi tutawapatia eneo upande mwingine wa Mbalizi ili waweze wakajenga kiwanda kingine tena kikubwa kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Kwa Watanzania kuendelea kushirikiana na kiwanda hiki na tufanye kazi kwa weledi, tusiibe, tufanye kazi vizuri ili tuweze kuendelea kuwapa moyo hawa wawekezaji wetu waendelee kujenga kiwanda kikubwa kingine tena zaidi kama wanavyoongeza sasa hivi. Crate 40,000 kwa siku sio jambo dogo, na ni mashine ambayo inakuwa ina teknolojia hali ya juu, tofauti na ya sasa ambayo ina line kubwa. Hii inakuwa na line fupi lakini kwa muda mfupi. Na
Napenda kutoa shukrani kwanza kwa serikali, especially kwa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa sababu imekuwa ni sikivu muda wote. Ofisi ambayo ina operate under open door policy. Ni mtu ambaye muda wote ukiwa na shida yuko tayari kukusaidia na kuhakikisha kwamba matatizo yako yameisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.